Mume wangu, wewe si nilishakwambia ukitaka kwenda bafuni uachie bodi, eh? Watu wote majirani waone kifua chako wanione wivu. Sasa wewe unaenda kuvaa msuli, unavaa na shati tena unaenda kuoga ndo nini?
Hivi mke wangu una akili kweli wewe? Wewe una akili timamu kweli? Hujui kama mimi mtoto wa Kiislamu? Sasa ninavyotembea kifua wazi namuonesha nani kifua? Hmm? Alafu tabia yako nishakwambia hizo nywele uzitoe. Hujui kama mwezi mtukufu unakuja? Kuanzia leo sitaki kuziona hizo nywele. Nishasema. Sirudii tena.
Mwanaume achia bodi. Mbona hamuongei? Ndo dini ya Kiislamu kwamba mkila msiongee sana.
Chungu cha leo kilikuwa kikali.
Ndugu zangu Waislamu, nashukuru kwa wito wenu kwa kuja leo. Kozi hizi ni riziki, riziki mantashali bwana. Kwa hiyo nashukuru kwa kweli kwa kuitikia wito, na pia nahitaji Idi ikikaribia moja pia tujumuike pamoja kama hivi leo tulivyojumuika. So asanteni sana.
Tunashukuru sana kwa iftari ya leo, tunashukuru sana. Tutakaribia tena siku ya Idi. Asante sana.
Tashukuru pia jamani.
Kwanza mimi niseme iftari ilikuwa nzuri mashallah. Wifi yangu unajua kupika. Nimeenjoy chakula kitamu kwa kweli. Asanteni sana. Tutaonana tena.
Haya, karibuni tena.
Haya.
Tunashukuru.
Karibuni.
Shemeji. Basi kama hivyo.
Asanteni.
Shemeji, tutaonana siku ya Idi.
Inshallah. Vipi tena, mbona unaangalia hivyo?
Tena usiniambie ngungungungungu. Umeona mambo yako ya kualika alika watu? Kwani uliambiwa lazima ufutulishe? Angalia walivyokula. Matonge makubwa wanakata. Angalia mandazi walivyokata. We hivi wewe utajifunza lini mjini hapa? Kwa nini lakini umeita watu kufutulisha? Kwa hiyo unajiona Muislamu sana eh?
Mke wangu, hivi unakuwaje wewe? Una roho gani wewe mke wangu? Mbadilika. Huyu kwa hiyo watu wamekuja kupata riziki, roho yako inakuuma sana.
Riziki, mimi na ndugu zangu wako vijijini huko sijui hata wanakula nini. Sakapuya, umeenda afu ulivyokuwa mbaya, umeenda kumwalika yule msichana mweupe ili aje anirushe roho. Na mimi hata kwa uzuri aje anizidi. Yule mwanamke mweupe amekuja, afu anakula, anakula. Mimi namtazama tu. Sakapuya, sipendi tabia yako.
Mbona una roho ya oxida hivyo mke wangu? Eh? Usiwe hivyo, hizi riziki tu.
Mke. Mimi hapa mume wangu alika watu. Umealika kijiji mtaa mzima huu. Kweli? Sio maisha bwana.
Jamani, mke huyu kweli nimepata. Haya bwana.
Hajat, hajat, hajat.
Mbona umechelewa?
Wateja wengi foleni.
Mke wangu, salamu alaykum.
Welcome salam.
Kaifa?
Sijui hapo.
Sasa naona wakati umekaribia au unahitaji sasa nitoke nielekee masjidi. Sasa sijui utakula nini jioni leo?
Mimi hapa niletee tu sambusa alafu na kachori na zile ndefu ndefu zile sausage.
Basi usijali, ila usisahau maana wakati umetimilifu masjid baadaye nayo.
Kaswali.
Yeah.
Ah, na swali.
Basi kwa jioni eh.
Na swali. Mwanangu. Na Swali mume wangu. We, uvumilivu huo nao. Saa 1, saa 2, saa 3 mpaka saa 1 tena. We, kufunga mchezo. Mume wangu bwana.
Odi odi.
Eh? Karibuni.
Asante shem. Kwema.
Akwema.
Si chips hizo.
Chipsi.
Umeziona?
Mmeziona?
Mdomo koma. Si Ramadhani shem.
Ramadhani, Ramadhani karimu.
Emtoa kwanza.
Chipsi hizi.
Ah. Shemeji, shemeji.
Asalamu alaikum.
Hata salamu yako sitaki. Kwa staili nikiitikia napata dhambi.
Zina ukwaju.
Ah, usinitafutie mimi bilisi koma puo.
Tomato.
Asante sana. Tuachane na hayo. Kwanza shemeji tumemkuta.
Ameenda msikitini.
Kwa hiyo kama akienda msikitini wewe ndo kazi unaoifanya, si ndio?
Na madonda.
Una vidonda vya chuma tangia lini wewe unavyo? Mumeo anatengeneza dawa za asili, vile wanapima vyarua vile vikashata vitende, wewe umwe dawa tumbo kose kupa dawa.
Tina mimi nashangaa.
Acha hiyo tabia shemeji. Ka shungi umekula lote ile utafikiri nani Shehati Kipunye.
Haya.
Funga.
Tukuite nani? Kobe, mamba, kenge, maana Ramadhani yote mchana unatuaibisha hapa.
Hajati kitutu.
Ah. Hii maskini anaona aibu.
Aibu te lo.
Te ambiwa. Ka, hem niangalie.
Nakuangalia sasa hivi.
Shemeji badilika.
Eti.
Ubadilike, sio vizuri unamwaibisha ndugu yetu.
Aya, subiri. Shemeji badilika. Aya, nitabadilika. Unamwaibisha shemeji. Aya.
Ah.
Tayari nimeshabadilika.
Unajua ndugu yangu, haya mashungi yanaonekana yanaficha vingi.
Yanaficha vingi na saa nyingine unakula tupu, unakula na kinywaji.
Nendeni basi zinapoa.
Tunaondoka unataka ututie dhambi tu sisi hapa. Hatujaona kitu, tunafumba macho, hatujaona kitu. Lakini tunasema badilika.
Badilika. Wewe mwanamke stara, umevaa vizuri, umependeza, mwezi mtukufu.
Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Utakuja unifanye nifungulie mimi bure, sitaki dhambi, bakia nazo mwenyewe na mlani shetani.
Astaghfirullah.
Usije ukatupunguzia dhambi mjawalana. Ramadhani yote mchana kweupe unakuwa kobe. Na umeolewa, hawa wasiolewa wanakuwa
Na kwa nini niwe kobe?
kobe.
Kobe mimi eh? Aya, ila kushinda njaa siwezi. Aibu. Kwani wanao wametokea wapi sasa? Waalaikum salaam, waalaikum salaam. Haya. Waalaikum salaam, waalaikum salaam.
Mayonnaise sijaweka.
We, unaenda wapi? Unaenda wapi?
Hatimaye leo tumemkamata.
Nilikuwa nikikwambia huyu ndo jamaa anamleteaga chips hapa na ndo mida yake unakataa. Angalia sasa. Angalia sasa.
Hivi ni kweli mke wangu?
Kipindi
Wewe chukua chipsi zako. Mimi mwezi wa Ramadhani unanileteaje chipsi? Mimi unanionaje kwanza? Mimi nafunga. Kijana, chukua chipsi zako. Mimi nimefunga mwezi wa Ramadhani huu.
Wewe acha kujitoa akili.
Kwa nini unataka kunitia dhambi?
Chips zake chips zako hizi. Mtu mzima kujitoa akili hata ipendezi.
Kweli haipendezi, astaghfirullah.
Huyu jamaa anamletea leo karibia siku ya 4 ya 5 kama sikosei. Anamletea hizi chips. Huyu mwanamke wako afungi kila msimu kama kombe la dunia mara 4 kwa mwaka. Wewe unamwaibisha mumeo. Mumeo anashindia vikanzu kana ruka maji, afu wewe unafanya vitu kama hivi ajabu.
umeona nawafanya mke wako ni kobe ambaye kapindukia hadi mkia katoka. Hii hali unayoiona ndo kila siku tunakutana nayo hiyo hiyo.
Anifai, yaani blaza kuanzia sasa huwa anifai. Sihitaji tena mwanamke kama huyu.
Sikiliza, hivi vitu vinahitaji busara. Mumeona Mwajuma yule?
Ndio.
Ana mashallah tangia Ramadhani ya kwanza mpaka ya 30 sasa hivi.
We, mume wangu, wewe ulisha we nakufaa sana.
Anifai, unifai.
Mume Wafanyaje?
Tunakutafutia mbadala, sio afanyaje?
Unifai tena, unifai, unifai.
Mwajuma ni msichana ambaye kastaarabika kuanzia Ramadhani ya kwanza mpaka 29 na kuendelea, anafunga hadi sunna. Mwanamke gani hivi anakuja anakula chips anakuwazilisha hapa?
Unatakiwa umuongeze ili ajifunze kwa kupitia kwake. Huu ndio mfano.
We, mimi nikubali mume wangu awe mwanamke mwingine?
Ndio.
Sitaki ukewenza, sitaki ukewenza.
Ndio utataka sasa kwa hatua ulofikia hii haiwezekani, ndio utataka sasa.
Mimi nafunga, nafunga.
Hakuna, hakuna.
Hamna kufunga hapa. Kufunga unajua wewe, usingefunga siku zote.
Mume wangu kwa hapa tunaisha wanawake wawili.
Mke mwenzio kashakuja huo, ndio atafaa kuwa mke mwenzio.
Mimi kukushauri bwana Shem.
Ndio.
Mambo haya ni ya kifamilia.
Ndio.
Sisi kama ndugu zako tumeona jambo hili tukurekebishie kwamba bwana Mwajuma,
Wambea wafitinishwa kubwa nyie, jambo langu ng'ang'ang'anga nyonzo biti mvule. Tokeni hapa.
Ulifunga ufungi.
tokeni nini?
Si uko unakula wewe kobe hilo.
Tokeni nini?
Ng'ombe yenyewe.
Kobe.
Tulikuwepo bwana.
Mke mwenza huyu hapa.
Mke ndo huyu, si tunaenda bwana.
Tunaenda.
Sawa.
Shuzi hiyo unayo.
Sawa.
Mke mwenza, sitaki mke mwenza.
Karibu, karibu.
Sitaki mke mwenza.
Utataka leo. Njoo bwana, karibu.
Sitaki mke mwenza.
Mwajuma, karibu Mwajuma mke wangu.
Sitaki mke mwenza.
Karibu.
Sitaki mke mwenza.
Karibu, karibu, karibia. Njoo.